Yes, karibu mtazamaji wetu wa Saiza King TV. Leo katika kipindi chetu cha tutorial ya Kiswahili mambo ya graphic design, leo nitafundisha jinsi gani unaweza ukatengeneza cover ya happy birthday. Je, una mtu wako, mtu mpendaye, mpenzi wako, mama yako, baba yako, rafiki yako, dada yako, mtu yoyote yule, yani unaweza ukadesign cover na kumuishi na mwenyewe anajihisi furaha. Na hisi watu wengi watamposti na kushare na kila kitu. So twende pamoja kwenye kipindi hichi cha leo. So nitakuonyesha mfano mmoja ambao nijaribu kudesign hapa. Mfano huu hapa. Yes, kama unaweza kuona design imekaa vizuri kabisa. So hapa unaweza uka design vizuri, mtu namuisha happy birthday anajihisi huko unampenda zaidi. So hii nahisi itakuwa tutorial moja ambayo imegusa watu wengi sana. So unapotazama TV channel yangu, so kitu cha muhimu usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, subscribe pale kwa kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote ili ziweze kukufikia jinsi ninapoweka tu new updates unaweza kuzipata. So twende pamoja, hii ndio nitaenda kudesign jinsi kama ilivyo hii. So nitakuelekeza ni jinsi gani nimefanya na kuweza kuidesign hii. So cha kufanya twende pamoja hadi mwisho wa kipindi hichi. So hapa cha kufanya, cha kwanza unafungua Adobe Photoshop yako kama unavyoona. So cha kufuata unaenda kwenye file au unapiga Control O ili kwenda ku open direct kwa shortcut kwenye keyboard yako. So kwa mfano mimi naenda hapa. So tufanye ataenda kumtafuta modo wangu ambaye nahitaji kumdesign, kumwish birthday. Yes sir. Kitu kama hicho hapo. So napenda leo huyu ni kama nilivyokuonyesha kule. So nita double click modo wangu kama hivi unaweza kumuona. So kuweza kuangalia kwa huku nilivyomdesign nimewekea background ya njano. So na mimi nitafanya hivyo hivyo kabisa. So hapa cha kufanya ili kumwekea background, so una create hapa new layer. Kisha create new layer hapa, cha kufanya naenda kuselect color hapa katika hiyo new layer, unaipa rangi ambayo nitaipa rangi ya njano kama nilivyo, yellow color iliyokoza inaonekana iliyokoza kabisa ya kitu kama hicho. Napiga okay. Kisha piga okay ili kuipaint hiyo layer yangu, nitakuja hapa nita select paint bucket true. Kisha select paint bucket true, nitaenda hapa nita click. Naona kama kitu kama hicho njano imetokea. So cha kufanya nitaishusha chini pa ya naweza kuona kama vile nimemwekea modo wangu, nimemwekea hii rangi. So yes, kama hivi naweza kuona modo wangu hapa, naweza kumchezesha kama ninavyotaka, naweza kumchezesha hivi kama unaweza kuona yeah. So hapa cha kufanya tukiwa ni nimweke awe mdogo fulani. So nitaenda kwenye picha, interclick hapa kwenye picha, alafu nitakachokifanya nitakuja show hapa, show translucent, yes. Kishaonyesha hivyo, nitakachokifanya nitampunguza hapo, nitamweka hapa katikati, yes, kama unaweza kuweza kuona yeah, hapo hivi amekaa kwa hapo, kama unaweza kuona hiyo huku, yes, kitu kama hicho. So kitu kinachofuata hapa nitapiga okay, nikishamaliza kumcrop, nikishamaliza kumpunguza mtu wangu. So piga okay, naona kabisa mtu wangu amekaa kama hivi, unaweza kuona, yes. Kitu kinachofuata hapa unaweza kuona kwenye hii design nyingine kitu kama tumeweka champagne kama unaweza kuziona, kuna champagne hapa, hizi champagne, yes. So tukachofuata hapa nitaweka hizi champagne kama kawaida. So it is very simple. Cha kufanya download champagne zako vizuri, kisha download then ni easy kuziweka. So unaenda kwenye file, kishaenda kwenye file, then unaenda kuna kitu kinaitwa place linked. The place linked itakupeleka moja kwa moja kwenye folder, then unaenda kwenye folder ambayo umeiweka hizo vitu vyangu. Mimi nimeweka hapa Ya champagne nimeiweka hapa. So cha kufanya nitaitafuta hiyo champagne yangu nimeiweka wapi, kwa upande gani? Nitatafuta hapo hiyo champagne, nitaitafuta. Yes, hii hapa champagne yangu, ta double click. Kwa champagne itaonekana kama ilivyo hapo. So cha kufanya nitaipunguzia, punguza ukubwa kidogo, maana imekuwa ni kubwa sana. So nitaweka hapo, nitaicrop kama unaweza kuona, kusogeza kidogo. Leo nitakuwa chapu, ila sito kusema nipatie kama jinsi ilivyo, kwa sababu hii ni tutorial. Nitakuonyesha tu hapa ninavyojaribu kukuonyesha hapa ni jinsi gani unaweza kufanya. Yes, hapo nitapiga okay. Kisha piga okay, imetulia. Sasa ili ni nitaifanyia duplication hii ili ziwe mbili, moja niweke huko. So utakuja kwenye hapa, nitapiga Control J kwenye keyboard zangu, then zitakuwepo mbili hapa, moja nitaitoa nitaileta huku, moja nitaileta huku, nitapiga hapa ili kuleta ile nani, nitaizungusha, sorry, nitaizungusha kama unaweza kuona, nitaiweka hapa hapa kidogo. Hii imekuwa kwa sababu nimeichezea nani, nitaipunguza kidogo ili zilingane. Ya, zilingane hapo. Kisha maliza hapa, design nitaisogeza vizuri kabisa. Yes sir. Hapo zinakuwa imekaa vizuri kabisa. Yes, kama unaweza kuona mtazamaji wetu wa TV yetu Size the King TV, usisahau kusubscribe chini ya button jekundu pale, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification za kutosha. So baada ya kufanya hivyo sasa, niweza kuangalia tena nilicho design hapa. Kitu chofuata ni kitu kama nimeweka hizi glass, kama unaweza kuona hizi glass fulani hivi zimegeukiana, so na zenyewe tu una download then una import unakuwa unazitumia. So cha kufanya hapo, nitaenda kutafuta kwenye glass zangu, nitaenda file, nitaenda place link. Kwenye ku place link nitaenda kutafuta hizo glass zangu, glass, angalia hizo glass, mpenzi mtazamaji wetu. Yes, hapana, hizo sio ziko, lakini hizo sio transparent. Kuna zile ambazo nimezitengeneza ziko transparent. Yes, hapa ukipiga hapo then zitakuletea moja kwa moja mpaka huko. Utachokifanya wewe ni kuipunguzia size, punguza size kidogo, unaiweka hapa kati, naiminya size kidogo, naiminya na hii, naisogeza juu hapa kidogo. Yes, kitu kama hicho. Then unapiga alama cha tiki hapa ili kuisave ikae level. So kama unaweza kuona hapo tumeweka glass zetu. So kinachofuata, je, aliweka nini hapo? Kitu kilichofuata hapo kuna hiyo hapa unaweza kuona, kuna keki hapa unaweza kuweka. So kuna vitu vingi vingi hapa, kuna utundu mengi aliwekwa. So kuna alama ua kama hiyo unaweza kuiona, kuna maneno hapo. So utakachofuata hapa nitaweka hiyo keki, nitaweka keki na penyewe nitaenda hapa place link, katika place link nitaenda kuitafuta keki yangu, keki hiyo keki hii hapa, double click, nitaingia direct hapo. Cha kufanya nitaipunguzia, nitaipunguza sana hiyo hapo, alafu nitaivuta hapo. Yes, piga alama ya tiki, namaliza. Kitu kilichofuata hapa tuliweka, nitaweza kuiwekea ua hii kama unaweza kuona kitu nilichokiwekea ua. So cha kufanya hapa nitaenda kuweka hiyo ua. So nitabonyeza hapa, then nitaenda place link.